Sasa nikasema ni askari ama kuna mtu ametuseti. Sasa wakati huo kuna mama nilikuwa namwekea chang'aa. Sasa masuppliers wake ni mtu anauza chang'aa kwa wingi. Sasa masuppliers wake wanaishi ndani ndani mahali yani iko huko. Sasa kwangu ilikuwa karibu na barabara. Sasa kwangu ilikuwa kama depot. Masupplier wanaleta wanaziweka kwangu. Alafu pikipiki itakuja
Ulikuwa na biashara mingi mingi kupitia hapo kuchukua.
wakihitaji wanakuja wanatoa tu kwangu, wanachukua, wana supplier akishakuja anaweka hapa kwangu. Hata kwake isikae mingi, inauzwa tu kama 10 ama 20 liters, ikiisha anaikujia kwangu tena.
Hapana. Anakujia kwako.
Na kwangu tu iko kwa barabara. Sasa nikaniambia kuna mtu ametuseti, unajua pombe iko kwa nyumba. Nikamwambia leo alileta ngapi? Ati nikama kuna 10 liters na kuna 5 liters. Ati nikamwambia hawajakujia pombe, hao wamenikujia. Kujia. Sasa bado niko na pombe kidogo kidogo kwa kichwa. Nikafungua mlango. Sasa sikuwasha taa. Niambia wewe washa taa. Ama toka nje. Ni bado nikanyamazia. Nikawasha taa. Wakaingia nasema mchinga hii. Kumbe ni mwili mdogo hivi ndio mtu nilikuwa nafikiri. Nasikia ati Arwas nikafikira ni mtu mwingine mkubwa. Nyama ndogo hivi ndio mtu ametudhini sumbua hapa.
Walikuwa askari wangapi juu?
Wawili.
Walikuwa wawili. Oh. Kumbe ni nyama ndogo hivi.
Sasa akaniambia unajua umeshtakiwa na kuna vitu mliiba hapo kwa hospitali na tumechunguza information tumepata kila kitu, wewe ndio ulibeba hizo vitu. Unakubali? Nikamwambia hapana, mimi sijui kitu kama hiyo. Kwanza hata mimi nimeingia, mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa Kisumu. Sijasikia kitu kama hiyo, mimi sijui kitu kama hiyo. Sasa mwingine Mnandi pia ananiambia, ule ni Mjaluo, huyu ni Koblo. Sasa ule mwingine ananiambia, man, yani usikubali. Sasa sijui alikuwa ananiambia kwa nini usikubali. Sasa hata mimi singekubali kwa sababu hiyo vitu imeisha mwaka mmoja, hakuna expert, hakuna nini. Akasema hii kesi hakuna mahali inaelekea. Sasa ndio
Ah, alikuwa anakuambia na kilugha.
askari mwingine ananiambia na kilugha, man. Sasa ananiambia usikubali. Tukaenda kwa police station hapo. Sasa ilikuwa ni saa 10. Sasa tukakaa mpaka saa 2 asubuhi. Mimi nimeenda nimefungiwa hapo kwa nini? Kuna kasanduku iko hapo wanafungia nini?
Kwa police cell. Kwa sanduku.
Kuna kasanduku. Sasa iko sanduku iko juu alafu kuna meza. Sasa wanachukua mkono wanakufungia pingu moja hapa, wanafungia hapa kwa meza. Huyu jamaa anaambia, chukua nini mshipi ati anaweza jinyonga usiku. Anamwambia hapana. Nini mshipi sasa? Sasa nikakaa hapo mpaka saa 2. Saa 2 ndio ule driver anakuja. Ameleta, ananiambia sasa nasikia wanaongea nje, nasikia sauti yake. Namwambia enda ongea sasa na rafiki yako. Na huyu jamaa akakuja, niambia sasa unajua waliniweka pingu. Hapa hivi kabidi niseme. Namwambia kwani nani aliona? Ati kuna watoto waliona, akasema gari ya white ya Musa ndio ilikuwa inaonekana hapo. Nikamwambia gani gari ya white ni yako peke yako, magari ya white ni ngapi? Nikamwambia hiyo story mimi sijui. Mimi sijui hiyo story, hiyo wewe mwenyewe utaumia, kwa nini ulikubali? Shauri yako wewe umekubali, mimi sijui kitu kama hiyo.
Oh, ulienda ukapata dere huko bado.
Dere aliitwa na kama alipigiwa simu. Sasa saa 2 kielekea saa 2 hivi.
Nani ulipata kwa cell?
Ilikuwa police station tu, ni mimi peke yangu hapo.
Oh.
Sasa kwa hiyo cell yao tu.
Oh, wao walikuja hadi hapo.
Sasa walinipeleka kwa hiyo hostel yao hiyo. Sasa imefika asubuhi saa 2 wakapigia huyo driver. So huyo driver ndiye anaambiwa ati ongea na rafiki yako hapo muelewane vile mtasolve. Sasa anakuja kwangu, sasa tunaongea nini, ameniseti.
Oh, ni alikuseti.
Si ni ameniseti. Sasa sijui iliendaje.
Ai.
Ni kama alidanganywa ati hao jamaa walipora vitu ya pesa mingi wakupea pesa kidogo ama sijui ilikuwaje. Cause nilikuja kupata pia baadaye alikuwa marafiki na mtu alikuwa chairman wa hiyo health facility board ya hiyo nini.
Ah.
Walikuwa marafiki. Alafu huyu kijana mwenye alikuja baadaye tu, nilikuja kupata baadaye huyu kijana mwenye alikuja ambapo alikuja akakuwa tena witness mwingine. Because nilikuwa na witness wa tatu. Huyo driver na huyo kijana mwenye alitusaidia kuload, mwenye alikuwa anafaa kupewa 500, yule jamaa akakuja 50 akampea.
Yes.
Kumbe ni watu walikuwa wanajuana because mama ya huyu baba huyu kijana wakati alikufa aliaga.
Oh.
Sasa huyu driver alikuwa amekuwa marafiki na mama yake mpaka walizaa mtoto, wako na mtoto mwingine mkubwa kijana pia. Nilikuja tu kujua baadaye sasa. Sasa si tukakaa hapa, watu wakakuja, hao watu huyu CEO wa hospitali na hao makomiti wa hiyo nini, wakasema hatutaki mambo mingi, wewe ukubali hizi vitu Sasa wameniandikia, naona mabati wameandika mabati 15 na plain sheet. Wameweka mpaka ile plate yenye nilibebanga wakati ule.
Ile ya mzee ile.
Lakini sio yote mingi, wameandika ati plate zenye zilikuwa hapo zilikuwa nne. Ai, nikasema hiyo story mimi sijui. Nasema tuko na hivi XP, huyu ndio mshahidi, driver alisema kila kitu vile ilikuwa. Mpaka kuna mshahidi mwingine. Sasa kumbe anasema ule kijana alikuja kujulia huko kotini. Sasa si nikakaa hapo. Nikakaa hapo, tulikaa mpaka karibu saa 6 tukiongea, wananiambia, "Wewe piga simu ulete pesa ulipe hizi vitu, wachana na wewe." Sasa huyo CEO ndio ananiambia na polisi.
So kwa hiyo hizo Machine zote zilikuwa zinakuja to a total of how much?
Sasa wananiambia lipa 31, wananiambia lipa. Kwanza wamepiga hesabu yao.
Hizo material zote.
Wameweka mabati hii za nyumba kawaida ni 1,000.
Ayaya.
Ni 15. Alafu wameweka ile nini ile Plain sheets wakaweka 4,000.
Plain sheets.
Sasa ikakuja ikakuwa 31,000, ile ni 16 na hii ni 15. Ikakuwa 31. Tukaniambia, "Wewe lipa 31,000, hii story hii iishe hapo." Mimi saa hata sina kitu na nikasikukubali kesi kama hii ya watu wengi, vitu ya umma.
Ule rafiki ati ule rafiki yako.
Rafiki yangu sasa amekuja hapa kwa police station. Wameshakuja na my wife. Sasa yeye anateta, najua anapiga kelele, anasema najua ni mtu ati hata mimi ni afisa. Mahali nafanya kazi hapa, ninge najua hata kama huyu jamaa ameiba, nilikuwa nataka mpange watu watano hapa ndio nijue hii kitu ni hii ni uchochezi, ni kama kuingilia mtu mmoja peke yake. Watchman alikuwa wapi? Madaktari wenye wanaishi hapo walikuwa wapi? Nani alimpatia kifunguo? Mnasema nyumba haikubomolewa, ilifunguliwa. Akasema sasa yeye ndiye atuambie. Sasa wanasema yeye ndiye atuambie. Nasema hii sio fair. Na hata huyu driver anafaa kuwa hapa. Sasa huyu driver najua ameshamwachilia asubuhi. Au nini, daktari akifika na huyo CEO. Huyu driver ameshamwachilia.